Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, na leo nina message nzuri sana ambayo ninaomba Roho Mtakatifu aweze kusema na wewe kabisa. Na ninataka nikuambie faida ya kuwa na maadui. Bwana asifiwe sana. Niseme ya kwamba ukiishi duniani ukafikiri kwamba wewe hauna adui, unakosea kabisa. Lazima kila siku unapoishi ujue kwamba una maadui ambao hawataki ufanikiwe, adui ambao wanataka ufe, ambao wanafurahia unapopata shida. Wapo wengi sana wanaojulikana na wasiojulikana. Kwa hiyo elewa kwamba una maadui, lakini pia ujue kwamba mtu ambaye hana adui hapa duniani ni mtu ambaye hana maana, ni mtu ambaye hana faida, ni mtu ambaye hana chochote ambacho kinaweza kikasababisha uadui. Sababu gani? Wanasema kwamba mti mwenye matunda ndio unapigwa mawe, na hata mtu mwenye kitu ndani yake, mtu mwenye matunda ndio ambaye anakuwa na maadui. Kwa hiyo wakati watu unapoona adui katika maisha yako, unapoona watu wanakupinga, watu wanakupiga vita, wanakuwinda, ujue kwamba wewe ni mtu ambaye umebeba vitu vya thamani, wewe ni mti wenye matunda. Kwa hiyo furahi wakati unapokuwa na maadui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina mbili ya maadui. Haleluya. Kuna aina mbili ya maadui, na aina ya kwanza ya adui ni yule adui hatari sana. Yaani huyu adui ambaye ni hatari juu ya maisha yako, ni kuambia kwamba hatakiwi kuishi kabisa, hatakiwi kuishi. Kuna choice mbili tu, yaani au wewe uishi au ule adui yako aishi. Wewe ukiishi, yani ujue kwamba ule adui yako hatakiwi kuishi, na yule adui yako wakati wote ataendelea kuishi, ujue kwamba maisha yako yako hatarini na hautakaa kutimiza ndoto zako, yule adui hatari akiendelea kuishi. Ngoja nisome Biblia kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 2 mstari wa 13 na ule wa 14. Neno la Bwana linasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbie Misri, akae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto akamwangamize. Mstari wa 14, akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku akaenda zake Misri. Amen. Hapa ni wakati Yesu alizaliwa. Na Yesu alipozaliwa, wakati Herode alipata habari za kwamba kuna mfalme amezaliwa huko Bethlehemu, Herode akapatwa na hasira sana. Na Herode hakutamani kabisa mtu mwingine, alifikiria kwamba Yesu yeye labda ni mtawala anakuja kutafuta madaraka ya kisiasa. Hakujua kwamba Yesu yeye ni mfalme, yani katika ulimwengu wa roho na hata katika ulimwengu wa giza. Kwa hiyo mfalme Herode akasema kwamba watoto wote katika Israeli, wote chini ya miaka 2, watoto wa kiume wote wauawe. Ndipo malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katikati ya usiku akiwa kwenye ndoto, akamwambia Yusufu, Herode anataka kumuua Yesu. Taarifa zimeshamfikia Herode ya kwamba Yesu akiishi basi yani ni hatari kwake kabisa. Kwa hiyo akamwambia, mchukue Yesu umpeleke Misri na mama yake, ukimbie Misri na utarudi mpaka siku huyu Herode atakufa. Unaona ya kwamba Yusufu asingetii sauti ya Mungu kuenda Misri kukimbiza Yesu huko, nikwambie Yesu angeuawa na hatima ya Yesu isingetimia. Yaani kazi ambayo Yesu alikuja kufanya msalabani ya kutukomboa isingefanyika. Sababu gani? Adui Herode akiendelea kuishi ni hatari sana. Na mimi ninasimama siku ya leo kama vile mtumishi wa Bwana kutangaza katika maisha yako ya kwamba wale maadui zako, wale adui wote hatari wafe katika jina la Yesu. Yule ambaye anatafuta kifo chako, yule ambaye yani atakuzuia kutimiza, yani anataka akuue kwa gharama yoyote, ninatangaza kwamba atakufa mbele yako, afe kabisa, ili uweze kutimiza ndoto yako, sababu akiendelea kuishi hakika utafariki kabisa. Kwa hiyo acha huyo adui afe kabisa katika jina la Yesu Kristo. Maherode wote wa maisha yako ambao wametafuta uzima wako, wanakuwinda usiku na mchana ili waondoe uhai wako, ninatangaza mauti kwenye kambi yao, wavurugane, wachinjane, wauane kwa uweza wa jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Lakini aina ya pili ya maadui ni hawa maadui sasa ambao ni maadui wa destiny yetu, maadui ambao wanatupeleka kuweza kuzifikia ndoto zetu, kuweza kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yako. Nikwambie, hawa maadui ni watu wa maana sana kwako. Hawa maadui ni watu wa faida sana, ni watu ambao unatakiwa uwaombee usiku na mchana, wasife, waishi, ili washuhudie makuu ya Mungu katika maisha yako. Sababu gani? Uwepo wao unakusukuma, unakupeleka kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina ya kwanza ya maadui wa destiny yako ni wale maadui wasindikizaji. Haleluya. Hawa maadui ndio kina Goliati. Unajua, Daudi alijulikana sababu kulikuwa mtu ambaye alisimama hapo kwa ajili ya kusababisha matatizo. Walifikiri ya kwamba atamzuru, atamuua Daudi, lakini kumbe ndo alifanya Daudi ajulikane katika Israeli siku hiyo. Biblia inasema wakati Daudi alipomuua Goliati, siku ile wakawa watu wanaimba, wanawake wanaimba kwamba Sauli ameua watu 1000, lakini Daudi ameua makumi elfu. Daudi akawa superstar siku hiyo, akajulikana, jina lake likajulikana, familia yake ikajulikana. Sababu gani? Adui msindikizaji ambaye alionekana kama vile skendo, alionekana kama vile kikwazo, lakini kumbe ndo alikuwa mtu ambaye alikuwa anamsaidia hiyo siku aweze kujulikana. Ninasema rafiki yangu ya kwamba kuna watu siku nyingi, yani usiku na mchana, kazi yao ni kukuongea vibaya, kazi yao ni kukutukana. Wewe usiwachukie mara moja, usiwaone kama ni wabaya, lakini inawezekana wale watu Mungu anawasababisha katika maisha yako ili wakutangaze. Wao wanafikiri kwamba wanakutukana, wanakuzalilisha, lakini kumbe ndo wanakufanya ujulikane, uwe superstar. Nani Goliati alifikiri kwamba anamdharau Daudi, anamtukana, anamshusha, mtoto wewe leo nini? Kumbe ndo ilikuwa njia ya Daudi ya kuweza kujulikana. Hawa ni maadui ambao wanatusindikiza kuweza kufikia destiny yetu. Hawa maadui ndio kina Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti alijua kwamba amemuuza Yesu, kwa hiyo habari ya Yesu, historia ya Yesu imeishia hapo, lakini kumbe ndo alikuwa anamsindikiza Yesu, anampeleka Golgota ili aweze kutimiza kazi iliyomleta duniani. Yuda asingemuuza Yesu, nikwambie Yesu asingefariki. Na kufa kwa Yesu ndio ilikuwa ukombozi wa dunia, ndio ilikuwa mission iliyomleta duniani. Kwa hiyo Yuda alikuwa tu msindikizaji wa kufanya kwamba Yesu apande asulubiwe ili aweze kutimiza kazi iliyomleta duniani. Tunawapenda sana hawa maadui, ni wa kuwaombea kabisa waishi siku nyingi, wasife, sababu wanavyotushusha hivyo hivyo ndo Mungu anavyotuinua, wanavyotudharau hivyo hivyo Mungu anavyotuheshimisha, wanavyotuona bure hivyo ndo tunakuwa watu wenye faida. Bwana sifiwe sana. Hawa ndo kina ndugu zake Yusufu. Wao walifikiria kwamba wamemtupa kwenye shimo, habari yake imeishia huko. Walifikiria kwamba kumuuza ndo anaenda kwenye kutumwa, anaenda kupotelea huko, historia yake imeisha huko. Walisahau ya kwamba wako wanampeleka kwenye hatima yake. Na mwisho hizo ndoto ambazo Yusufu alikuwa anaziota ya kwamba nyota 11 zinamsujudia, wale ndugu zake walikuja kumsujudia. Sababu gani? Wenyewe walifanyika daraja ya kumpeleka kwenye hatima yake. Ninaomba hawa ndugu zako wanaokuchukia, wanaokusema vibaya, wanaotaka waue ndoto zako, rafiki yangu, sio watu wabaya, ni watu wenye faida, sababu wanakusukuma, wanakufukuza. Wanakufukuza wapi? Wanakufukuza kwao, lakini kumbe ndo wanakusindikiza uende kwenye destiny yako. Wapende sana na uwaombee kabisa, wanenepe ili wasife kabisa, wawe na afya njema, waone namna ambavyo Mungu anakupeleka kwenye hatima yako, waone namna ambavyo wenyewe wamekupush ili uweze kufikia destiny yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aina ya pili ya maadui wa destiny ni wale maadui ambao wanakupa nguvu na wanakusaidia kupigana. Bwana sifiwe sana. Ngoja nikusomee Biblia hapa kwenye kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili sura yake ya 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Daudi akaendelea akasitawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Amen. Bwana sifiwe sana. Ninasema kwamba Hawa maadui ambao ni kazi yao ni kutupa nguvu na kutuwezesha kuweza kuwa na uzoefu wa vita ni maadui wa muhimu sana katika maisha yetu. Ninasema hivi, hawa maadui ambao wanatusaidia kutupa nguvu na ya kuweza kupigana ni maadui pia wa faida kubwa sana katika maisha yetu. Mimi nakumbuka wakati nimeokoka nikiwa mchanga kabisa katika imani, na siku moja tukaenda na mzee wetu moja hivi alikuwa mwinjilisi, tukaenda sehemu fulani hivi kuhubiri. Na tulipoenda huko kulikuwa sehemu kulikuwa uchawi hatari sana. Na wakati sasa tumelala usiku tunasikia makelele ya wachawi, tukiamka asubuhi watu wanakuja na mairizi, wanakuja kutubu kwamba sisi tunakuja kuungama, tunaacha uchawi. Kwa hiyo ikanipa woga sana, sababu nilikuwa sijawa kabisa mtu wa maombi sana. Lakini nilivyoona vile kwamba kumbe maisha ya wokovu ni ya vita, kuna wachawi, kuna watu wabaya ambao kila siku wao hawalali, wakati sisi tumelala wao ndo wanaamka sasa kuwinda maisha yetu. Ikanipatia sasa nguvu, nikawa sili tena mara nyingi na najua kufunga, sababu naona kwamba nisipofunga kabisa nitafia huku. Kwa hiyo nikaingia kwenye hali ya maombi ili nisije nikafia huko. Sababu gani? Huyo adui mchawi alifikiri kwamba anakuja kunidhoofisha, anakuja kunitisha, lakini kumbe ndo akanichallenge. Nikaingiwa na roho ya maombi, na hiyo roho ya maombi ikanipa nguvu, na mchawi alikuwa mara zote akija namkemea kwa jina la Yesu na anapotea kabisa. Unaona, hawa ndio kina Sauli. Sauli, Biblia inasema wakati vita viliendelea, vita vyake katikati yeye na Daudi, akaendelea kumuinda Daudi sana sana sana. Hivyo hivyo alivyoendelea kumuinda, ndio hivyo hivyo aliendelea kuwa mdhaifu na Daudi akaendelea kuwa na nguvu zaidi. Rafiki yangu, huwezi kujua nguvu yako kama yani ukiwa peke yako. Utajua nguvu yako ukiwa na adui ambaye unapigana naye. Ukisha kumpiga chini ameanguka, ndio utajua kumbe nina nguvu kiasi gani. Au amekusukuma umeanguka, utakapoinuka hapo utajua strategy zake, utajua mbinu zake, utajua silaha zake na utampiga. Sababu gani? Amekusaidia kuwa na nguvu. Nani huyu Goliati? Wakati alichukua mabunduki yake, masilaha zake, Daudi alijua, akajua sema huyu adui sababu amekuja na masilaha ambazo ziko sophisticated, acha mimi nije tu na jiwe na komeo. Unaona, huyu adui alimpa Daudi nguvu, alimpa strategy. Adui zako wanakupatia mbinu ya kuweza kuwapiga. Kwa hiyo usiwadharau, usiwaone watu kwamba ni wabaya, lakini wanakusaidia kuwa na nguvu ya kiroho kama vile ya kimwili. Huwezi kujifunza kuomba kama hujawahi kupiga vita na wachawi. Huwezi kujifunza kuwa na yani kuwa na nguvu tu ya kimwili wakati unajua kwamba wewe kila kitu kiko shwari, wakati unajua kwamba kuna watu wanakusubiriaga njiani, wewe pia unajiandaa, unafanya mazoezi asubuhi, ukikutana naye utajitetea katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hawa maadui pia ni wa faida, sababu wanatupa nguvu ya kuweza kupigana, wanatuchallenge, wanatufanya tufanye mazoezi kila siku ili tuwe strong. Akija hata kutisha, sababu umejiandaa na una nguvu ya kumpiga huyo adui yako. Jina la Bwana libarikiwe. Faida ya tatu ya maadui wa destiny yetu ni kwamba wanatufanya tuwe na hekima na busara. Na hapa nitaongelea hapa kwenye somo ambalo litafuata hii, nitaongelea hekima na busara. Lakini nasema kwamba hawa maadui zetu wanatusaidia kuwa na hekima, lakini pia wanatusaidia kuwa na busara. Unapotembea katika maisha haya ukijua kwamba una maadui, yani huwezi kufanya kila kitu, huwezi kuongea maneno yoyote sehemu yoyote, huwezi kuenda sehemu yoyote, huwezi kufanya kitu chochote bila kuangalia kwanza mbele na nyuma, kwa sababu unajua kwamba kuna maadui, kuna watu ambao hawatakiwi kujua wapi unakwenda, wapi hawatakiwi kujua mipango yako. Kwa hiyo utakuwa na hekima wakati mwingine sababu ya maadui zako, wanakusaidia kujua kuwa na strategy. Yaani unajua katika maisha naweza nikacheka na watu lakini kama vile sicheke, naweza nikawa sehemu lakini kama vile sipo, naweza nikawa mpole sehemu nyingine nisionekane, ili tu uweze kujilinda usiweze kuanguka kwenye mitego ya maadui. Ndio maana Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya ngoja nisome hapa hii kitabu cha Mathayo, ni muhimu sana. Mathayo sura ya 10 mstari wa 16, Biblia inasema, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa na wapole kama hua. Bwana asifiwe sana. Hapa ni Yesu iko natuambia kwamba anatutuma Katikati ya mbwa mwitu. Sisi ni kondoo kama mbwa mwitu, lakini tusiwe kama kondoo. Lakini Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe anatuagiza kwamba tuwe kama nyoka, tuwe na busara kama nyoka. Nikwambie rafiki yangu, unapojua kwamba una maadui hapa duniani, utakuwa na busara kama nyoka. Wakati mwingine utatembea peke yako, wakati mwingine utapita chini chini, hata usisikike kama unapita. Kwa hiyo hizo kelele kelele ambazo tunafanyaga wakati wote ni sababu tu ya kuwaza kwamba kila mtu anakupenda, kila mtu anakushangilia. Kuna wale ambao wanakushangilia, lakini kumbe ile mikono yao, makofi wanayopiga ni mapanga ambao wanakukatakata. Kwa hiyo wakati mwingine busara ya nyoka inakufanya uwe kimya kimya, ufanye mipango yako kimya kimya, ufanye miradi yako kimya kimya, ufanye plani zako kimya kimya, waje wastuke tu kwamba hey, jamaa ameshafanya kitu fulani hivi bila kuwataarifu. Sababu ukiwataarifu watakuzuia, watakuwekea mitego, watakuua ili usiweze kutimiza mipango yako. Kwa hiyo pia hawa maadui wanatusaidia kuwa na hekima na busara. Ukiona wanasemaga, ukiona mnyama ambaye amezeekea porini, ujue kwamba ameepuka mishale mingi sana, na kwa kuepuka mishale mingi sana imempa busara, amejua kukwepa mishale. Kwa hiyo wewe pia inawezekana kuna makosa fulani, kuna mambo ambayo ulifeli katika maisha yako, sababu ulifikiri kila mtu ni rafiki yako, na uliposhindwa ukaelewa kumbe kuna maadui, wakakupatia akili, wakakupatia busara. Aina ya nne ya maadui wa destiny yetu ni hao wanaotusukuma kumkaribia Mungu. Hawa maadui wanatusaidia sana kuweza kumtafuta Mungu, sababu Biblia inasema nitafuteni nanyi mtaniona, niiteni nami nitaitika na nitawaonyesha mambo makubwa. Maadui zetu wakati mwingine wanatusogeza karibu sana na Mungu, na tunaposogea karibu sana na Mungu ndipo tunapata majibu ya maombi yetu, ndipo tunapata ufunuo wa maisha yetu. Hawa maadui ndio kina Penina. Unajua, Ana alikuwa anapendwa sana na mume wake. Mume wake alikuwa anampenda kumzidi hata huyo Penina. Alikuwa anampatia vitu dabo dabo kuzidi Penina. Alikuwa anamtunza vizuri sana. Kwa hiyo Ana angeweza kurizika tu sababu alikuwa na love kabisa ya kutosha. Lakini huyu adui yake Penina, sababu alikuwa anamcheka, alikuwa anamdharau, alikuwa anamzomea akipita, hii anamcheka, anamuona mtu bure. Kwa hiyo Ana akawa anaumia ndani mwake, na badala ya kusema amjibu huyo Penina, Ana alimsogelea Mungu zaidi. Siku moja Ana akaenda hekaluni, akamimina roho yake mbele za Mungu, akamlilia Bwana, akamlilia Bwana, na Mungu alimpa Ana Samueli. Sababu gani? Penina alimpush Ana kumsogelea Mungu, na alipomsogelea Mungu, Mungu akampa majibu ya maombi yake. Nikwambie rafiki yangu, wakati unawindwa na maadui, acha kuhangaika, acha kutafuta na wewe, acha kujibizana nao. Wakati wanapokutukana, acha kupigana nao. Wewe nenda msalabani, nenda kwenye miguu ya Yesu, enda ukamlilie Yesu kama vile Ana alivyofanya na alipata majibu ya maombi yake. Utapata ushindi wako katika Bwana tu. Hautapata ushindi katika kupigana, hautapata ushindi katika kujibizana na huyo adui yako. Vita vyetu sio vya kimwili, vita vyetu ni vya kiroho, na ushindi tunaupata wakati tu tunapomsogelea Mungu, katika ukaribu wetu na Mungu, katika yani ile muda wa kutosha na Mungu. Mungu anajifunua kwetu kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kila aliyemkaribia Mungu, kila aliyemsogelea Mungu, nikwambie ni mtu ambaye alikuwa na ushindi wakati wote. Hakuna siku adui anaweza kumshinda mtu ambaye yuko karibu na Mungu. Hakuna mtu ambaye anaweza kukupiga ukiwa kabisa rafiki wa Mungu. Hakuna. Mungu hawezi kukuruhusu kabisa uanguke kwenye mitego ya maadui zako wakati unamsogelea zaidi na zaidi. Mungu akubariki sana. Nikusihi kabisa uweze kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, kujiabone ili uendelee kupata baraka za video ambazo tutaendelea kupost kila siku. Lakini pia kuna video nyingi sana zaidi ya 200 ambazo ninajua zitakubariki. Kuna nyimbo, kuna mafundisho, kuna mambo mengi sana ya baraka kwa ajili yako.